وفي الصحيحين عن عبد الرحمن بن الأسود عن أبيه قال سألت عائشة عن الرقية من الحمة. Huma ni kila mdudu au mnyama anayeuma na sumu kama vile nyoka, nge, tandu na wengineo wale mnaowajua ambao akikuuma na sumu. Kwa asema nilimuuliza Aisha radhiallahu anha zunguo kutokamana na hao wadudu wenye sumu. Faqalat Aisha akasema rakhasa an-nabiy sallallahu alayhi wasallam ar-ruqya min kulli dhi humatin, min kulli hayawanin dhi summin, kutokamana na kila mnyama ambaye ana nini au mdudu ambaye ana sumu, Mtume salam ameruhusu kusomewa ruqya, sababu walikuwa wakitumia hii ruqya hata kwa kuumwa na nyoka. Mtu aumwa na nyoka yasomewa ruqya, ile sumu haifanyi chochote, ile sumu haimdhuru yule aliyesomewa ruqya. Qala Ibn Hajar fi al-Fath قوله رخص فيه إشارة إلى أن النهي عن الرقية كان متقدما. Aliposema rakhasa kuwa ameruhusu, hapa kuna ishara ya kuwa yale makatazo kutokamana kuzunguana yalitangulia huko nyuma. وقال الخطابي رحمه الله الحمة كل هامة ذات سم من حية أو عقرب, kila mdudu au mnyama ambaye ana sumu iwe ni nyoka au ni nge na wengineo. وهكذا ثبتت مشروعية الرقية في الإسلام وتأتي أدلة أخرى قريبا. Na hivi ndivyo ilivyothubutu jambo la kuzunguana katika Uislamu, na dalili nyingine zitakuja huko mbele. الرقية في القرآن الكريم, رقية دليل zake katika Qur'an. Qala ta'ala وننزل من القرآن ما هو شفاء ورحمة للمؤمنين, tuteremsha katika Qur'an kile ambacho ni ponyo na rehma kwa nani? Kwa waumini. وقال تعالى قل هو للذين آمنوا هدى وشفاء, sema hii Qur'an huu uteremsho ni wa wale walioamini, kwa wao ni uongofu na ni ponyo kutokamana na maradhi. Qala wanzur ila kalimati shifa, tizama makini hili neno shifa. Walam yaqul dawa, kwa nini hakusema hapa Allah subhanahu wa ta'ala dawa, ametumia neno shifa? Liannaha natijatun dhahira, sababu ni natija inayokuwa wazi kabisa. Shifa ni kile ambacho kwa lugha ya leo hakina side effect, simuelewa. Dawa waweza kunwa dawa ikakufaa upande mmoja, upande mwingine ikakudhuru, au yaweza kukufaa au wakati mwingine pia yaweza kukudhuru. Kama kwa mfano haya madawa tunayoyatumia sisi, mengi katika haya madawa tunayoyatumia tunayonunua haya madukani, utapata kuwa ni dawa kweli yasaidia, ni sababu ya kukupona wewe biidhnillahi taala, kutokamana kwa mfano ukiumwa na kichwa wala dawa fulani, lakini waja kusikia upande mwingine kumbe yaumiza figo. Dawa ile ile inakusaidia wewe upande wa kichwa, huku kwenye figo yaumiza. Haya yatokea, yaitwa dawa. Lakini shifa ni kama natija yake iko tayari, yaonekana wazi kuwa huyu mtu tayari ashapata nini? Ponyo. Haina yani upande mwingine kuwa ya kudhuru, la, moja kwa moja ni ponyo. Amma dawa fayuhtamalu an yashfiya wa qad la yashfi, dawa yaweza kukuponya, yaweza si kuponya, lakini shifa yani ni kama umeambiwa ushapona, shifa ikaitwa kama kwa jina la natija tayari ushapona. Ndio Qur'ani. Tutamalizia leo na maneno mazuri ya Ibn Qayyim rahimahullah, maneno mazuri sana, yatia moyo sana lau kama watu watayazingatia. Yaqulu Ibn al-Qayyim rahimahullah, takatufahamu Ibn Qayyim ni daktari eh? Ibn Qayyim ni daktari, ana kitabu cha Tib an-Nabawi kizuri sana, mujallad hivi. Hiki kitabu kimefasiriwa kwa lugha nyingi sana mpaka Kiingereza, na mpaka leo chatumika na wale wanaotumia matibabu ya asili ya miti na nini, watumia mpaka leo, na ina manufaa makubwa sana yale madawa yale yanayotumika katika madawa haya ya miti.
Na leo kuna maradhi mingi sana ambao madawa yake yapatikana huko huko. Waweza kwenda hospitali ukapewa madawa ya siku saidie, na ukaenda ukapewa madawa ambayo yametengenezwa na haya madawa asili. Nikisema madawa asili simaanishi wale wachawi, miti fulani kama mwarobaini nini hizo natengezwa na ikawa dawa. Ingawa wengi katika madaktari hili walipinga, wasema lilipitia maabara gani likaangaliwa ili kuwa dawa, ama hii dawa impitia kama habatu sauda ama asali, hizi zote ni dawa, bali ni shifa kama alivyosifu Allah subhanahu wa ta'ala asali fihi shifaa'un linnas. Kwa hiyo ni dawa nzuri sana, lakini kuna baadhi tu asali iwe dawa vipi, impimwa na kipimo gani? Wasema hivyo. Na hii isije ikakubebea wewe ukasema basi na mimi na nyinyi pia dawa zenu sistaki. Wao tutafaidika na dawa zao vile vile zile zilizopimwa zile. Na yeye akisema habatu sauda impimwa wapi, wewe achana naye tu, endelea kutumia tu, usimsikize. Zait zaituni impimwa wapi? Impimwa kwenye Qur'ani kuwa ni shifa na ni dawa katika sunna ya Mtume sallam. Yatosha hiyo. Kwa usidharau zile ni Panadol mimi basi sinywi tena. Kunwa haina shida, ikiwa mgonjwa kunwa, lakini haijamaanisha kuwa ni zingine si dawa. Pia hizi ni dawa, watu wana pia watumia na wakapona. Na Qur'an ni dawa kuliko dawa zote, ni dawa ya kila maradhi. Sikiliza maneno hapo mazuri, sema فالقرآن هو الشفاء التام من جميع الأدواء القلبية والبدنية وأدواء الدنيا والآخرة. الله أكبر. Qur'an ni shifa, ni ponyo iliyotimia, haina mapungufu yoyote kutokamana na maradhi yote, maradhi ya moyo, na haimaanishi heart attack hapa, maradhi ya moyo kama ya shahawat na shubuhat na mengineo, haya ni maradhi maanawi. Qur'an ni dawa. Walbadaniya, sasa hapa ndio yale maradhi ya kuumwa na kichwa, waumwa na tumbo, waumwa na mguu, waumwa na goti. Qur'ani ni dawa. Bali maradhi ya dunia na akhira. So maradhi ya akhira yapi? Adhabu kuliko maradhi. So taka kuepuka adhabu ya Allah subhanahu wa ta'ala, hii Qur'an ndio shifa. Qala wama kullu ahadin yu'ahhalu wala yuwaffaqu lilistishfa'i bihi, lakini sio kila mmoja basi astahili huyu ama aafikishwa katika kupata ponyo katika Qur'ani. Wa idha ahsana al-alilu at-tadawi bihi, yule mgonjwa ikiwa ataitumia vizuri hii Qur'ani kuwa ni dawa yale maradhi aliyokuwa nao, wa wada'ahu ala da'ihi bisidqin wa imanin wa qabulin tammin wa i'tiqadin jazimin wastifai shurutihi, asema ikiwa ataiweka katika yale maradhi kwa ukweli ndani ya moyo wake na imani, akaikubali kikamilifu na kuitakidi ambako ni kwa kukata, hakuna shaka, akatimiza masharti yake, lam yuqawimhu da'u abadan, wallahi hakuna maradhi yoyote yaweza kusimama mbele ya Qur'an, hakuna. Kwa nini? Wa kaifa tuqawimu al-adwa'u kalama rabbil ardi was samaa alladhi law nazala 'ala al-jibali lasadda'aha au 'ala al-ardi laqatta'aha. Vipi yataweza maradhi kusimama dhidi ya maneno ya Mola mlezi wa ardhi na mbingu, maneno ambayo lau kama yangeliteremshwa juu ya majabali milima ingelipasuka pasuka. Law anzalna hadha alqur'ana ala jabalin lara'aytahu khashi'an mutasaddian min khashyati Allah, au ala al-ardi ولو أن قرآنا سيرت به الجبال أو قطعت به الأرض أو كلم به الموتى. Bimaana lau kama haya yatafanyika, basi hii Qur'ani yaweza kuikata kata hii ardhi, hii Qur'an. Sasa ikiwa yaweza kufanya hivyo, Lau kama ingeliteremshwa juu ya majabali, basi majabali yangepasuka na ardhi ingekatika katika. Fama min maradhin min amradhi alqulubi wal abdan illa wa fil qur'ani sabilu dalalati ala dawaihi wa sababihi. Kiwa majabali na nini kustahimili, kustahimili kichwa chako tu cha kuuma bwana, ama labda tumbo tu la kuuma, tumbo lako linshinda majabali yanayopasuka pasuka. Kwa hakuna maradhi katika maradhi ya moyo au ya kiwiliwili isipokuwa ndani ya Qur'ani kuna njia inayokuelekeza katika dawa, njia ya kupona katika yale maradhi uliyokuwa nayo. Faman lam yashfihi alqur'anu, yule ambaye hatapata ponyo katika Qur'ani, fala shafahu Allah, na wala Allah asimpe shifa. Waman lam yakfihi fala kafahu Allah, na yule ambaye hatoshelezeki na Qur'ani basi na wala Allah asimtosheleze na chochote. Hii Qur'an ni ilaj hata ya maradhi ya viungo, yani bimaana ukaumwa na kichwa wewe ukaisoma Qur'an ni shifa mujarrab. Jaribu kabla ya kunywa dawa yoyote, jambo la kwanza kabisa tanguliza nini? Qur'an ni shifa. Na hii haimaanishi kuwa ni haramu kutumia dawa, la la la. Tadawau, kama alivyosema Mtume sallam, tadawau ibadallah, haina tatizo lolote. Lakini katika hizo dawa Qur'ani ndio iko juu kabisa, iko juu kabisa. Tena ni dawa mpaka ya maradhi ya moyo. Una dhiki, una huzuni, una mambo ya kuudhi katika moyo wako, soma Qur'an uangalie namna gani Allah subhanahu wa ta'ala atakavyokuondolea maradhi kama haya. Hii Qur'an ni ponyo kubwa sana, kama alivyotaja Ibn Qayyim rahmatullahi ta'ala alayhi. نكتفي بهذا القدر والله تعالى أعلم. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك.